Yes bwana, kufuatia kile ambacho kinaelezwa kuwepo kwa mgongano ama kuwepo kwa mtafaruku baina ya Zuchu pamoja na mpenzi wake, lakini pia bosi wake Diamond Platnumz, kiasi ambacho kuweza kupigana mablock na manene manene, mastori ni mengi sana, na hili lote limeweza kuchagizwa ama kuchochewa na Juma Lokole, ambapo yeye ndio ambaye ameonekana kuwa kama kirusi ambaye ameweza kuchochea kuwepo kwa hawa wawili kuweza kugongana gongana, yani kutokuwepo na sintofahamu pale na kuwepo na mgogoro ambao umepelekea wawili hawa sasa hivi kutokuwa pamoja, yani ni kama vile wamekaushiana fulani hivi, na hii yote ni sababu za wivu wa kimapenzi na vile ambavyo Zuchu amekuwa akionyesha ni kwa namna gani ambavyo amekuwa akimpenda Diamond, lakini this time around ni kama vile ameamua sasa kukaza na yeye, yani kwamba hataki kuwa king'ang'a. Watu wamezoea kumuita yeye king'ang'a, lakini this time around ameonekana kama vile ameweza kukaza. Sasa mama mzazi wa Bi Zuhura Zuchu mwenyewe Bi Khadija Omar Kopa ameweza kufunguka mengi yaliyokuwa mazito kule mjini Dodoma, ambapo naweza kusema wasanii wengi walikuwepo huko siku ya leo kwa ajili ya kuhakikisha basi unaenda ule mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM chini ya mwenyekiti na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pale Dodoma, au sio bwana? Sasa walikuwepo mastaa wengi, lakini pia Bi Khadija Kopa naye alikuwepo miongoni mwa wahudhuriaji ama mastaa ambao wameweza kuhudhuria kikao hicho cha mama ama kikao hicho kikuu cha CCM kule Dodoma. Sasa kama ambavyo unafahamu bwana, kwa sababu content sasa hivi ni Zuchu kuweza kugombana ama kuachana na Diamond Platnumz, basi waandishi wa habari na wao wanakuwa wanataka habari juu ya vile ambavyo vinakuwa vinaendelea huko mitandaoni. Sasa Bi Khadija Kopa alipoweza kuulizwa na waandishi wa habari kuhusiana na hili sekeseke ambalo limekuwa likiendelea huko mitandaoni, na yeye ameweza kutoa maoni yake ama ameweza kuzungumza juu ya kile ambacho yeye pia ameulizwa kuhusiana na mtoto wake kuhusishwa kugombana na bosi wake, lakini pia kuishtaki kampuni ambayo ni ya Wasafi, akimaanisha Wasafi Media, kwa ajili ya kuweza kumdhalilisha yeye mwenyewe ambavyo aliweza kutuambia Zuchu, lakini pia kufuta kwenye bio yake, yani kufuta ule utambulisho wake kwamba yuko chini ya Wasafi Record Label kama ambavyo ilivyokuwa utaratibu wa wasanii wote wa Wasafi na lebo zingine, kuweka ule utambulisho kwamba wako chini ya lebo fulani, yani wanafanya kazi na lebo fulani. Sasa Zuchu yeye ameonekana kama vile ameweza kutoa ule utambulisho, yani design kama vile solo artist, yani msanii ambaye anajisimamia yeye mwenyewe, yani hana management, hana ule uongozi kiasi ambacho watu wameweza kujiuliza maswali mengi kuhusiana na huo uamuzi ambao Zuchu ameweza kufanya. Sasa ni kweli ameondoka ama kuna nini ambacho kinaendelea? Sasa mama mzazi ameweza kutuweka wazi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Kwanza akazungumzia kuhusiana na hili penzi la Diamond pamoja na Zuchu na kusema kwamba haya mahusiano yeye binafsi hayafahamu kwa sababu kwanza kisheria zao na sheria za dini na kisheria kwa tamaduni zao, anakwambia ili mchumba aweze kutambulika na wazazi ni lazima aje atambulishwe na ajitambulishe nyumbani na alete barua, yani iletwe barua alafu pia na yeye pia aweze kutambulishwa. Kwa hivyo taratibu hizo ndizo ambazo yeye hajawahi kuziona kwa Zuchu, kwamba amekanusha kwamba kusema kwamba yeye anachojua Diamond na Zuchu ni mtu na bosi wake tu, masuala ya mahusiano na yeye anasikia huko mitandaoni kama ambavyo tunasikia sisi. Lakini mwandishi aliendelea kumuuliza swali hilo kuhusiana na Zuchu na Diamond kuwa na mahusiano, na Zuchu amekuwa akijitokeza katika media kuzungumzia hilo, lakini pia katika social media zake, nazungumzia Instagram account zake na sehemu nyingine pia amekuwa akiliweka hilo wazi kwamba ni kweli anatoka na Nasib ama Diamond Platnumz na ni wapenzi ambao wamesema ni wapenzi wamedumu kwa muda mrefu. Sasa hilo swali limekuwa kama vile likimkera Bi Khadija Kopa kiasi ambacho kupelekea yeye kung'aka, kufura, kukasirishwa na vile ambavyo mwandishi alikuwa kama vile anamng'ang'aniza yeye kutaka kujibu swali hilo, na hili limeonekana kama vile Bi Khadija Kopa alijampendeza. Sasa akawa mapovu yamemtoka bi mkubwa.
Yani mama Zuchu ni kama vile hajapenda lile swali, ni kama vile amekuwa aking'ang'anizwa na amesema kwamba hataki kuulizwa swali kama hilo, na ameshajibu kwamba hatambui mahusiano ya Diamond pamoja na Zuchu kwa sababu hajawahi kuona Diamond akija kutambulishwa wala kutoa barua wala kutoa posa kuhusiana na kumtaka kumwoa Zuchu. Kwa hivyo yeye hilo swala halijui. Kama wanafanya uhuni wao ni wao wenyewe huko, lakini yeye halitambui akiwa kama mzazi. Atamtambua tu pale ambapo atapokuja nyumbani na kujitambulisha akiwa kama mchumba rasmi na yuko kweli na nia ya kutaka kuoa. Lakini hizo stories zingine za mtandaoni yeye amesisitiza kwamba hataki hata kuzisikia, na akaendelea kwa kujibu kwamba mwanaye ni moja kati ya wafanyakazi wazuri wa Wasafi, lakini pia ameendelea kusema kwamba Zuchu sasa hivi ni binti ambaye tayari ameshakuwa anajitambua. So ana uwezo wa kuamua ni nani ambaye anaweza kuwa naye, na yote ambaye anaweza kuwa naye basi yeye mwenyewe Zuchu akiwa tayari amemridhia, basi yeye mama amesema hana tatizo nalo, na kama itatokea ni kweli huyo Diamond, basi itakuwa ni riziki yake hapo. Kama atakuwa ni mtu mwingine pia itakuwa ni riziki yake hapo, na hawezi kumpangia mwanaume wa kuwa naye kwa sababu hata yeye hajapangiwa kuwa na mwanaume aliyekuwa naye. Lakini anachosisitiza na kusema kwamba Zuchu kazi yake ni ya sanaa, kwa hivyo mwacheni afanye sanaa yake, na kwa sasa hivi anafanya vizuri. Mwacheni binti yangu afanye vizuri, msimpe stresi. Namjua mwanangu, nimeweza kumzaa mimi mwenyewe, najua madhaifu yake. Ni mtu ambaye anapenda kupaniki kwa haraka na ni mtu ambaye hawezi kuvumilia mambo. Kwa hivyo inaweza kawa kuna vitu anapitia, basi kwa wakati huo huo basi anaweza kuonesha reaction yake kwamba hivi vitu yeye hajaweza kupendezwa navyo. So mtu ambaye anaweza kuvumilia sana mambo, na mara nyingi pia amekuwa akinitolea malalamiko juu ya vitu ambavyo amekuwa akivipitia. Hayo ni maneno ambayo amezungumza Bi Khadija Omar Kopa, malkia wa mipasho kule Dodoma, ambapo nchi nzima karibuni wasanii wote walikuwepo kule kwa ajili ya kumsupport mama na kusindikiza huo mkutano tarehe 18 na tarehe 19, mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM huko mjini Dodoma. So Khadija Kopa aliweza kuzungumza vitu vingi pia, akazungumza na kuhusiana kama Zuchu anatoka Wasafi au vipi, akasema hivyo vitu viko kimkataba na hivyo vitu viko kisheria zaidi. Kama itatokea ameamua kutoka, basi wakati watu watajua, lakini kama ikiwa bado, basi pia watu watajua. Lakini anachoamini yeye bado Zuchu yupo katika record label ya Wasafi na anaendelea kufanya kazi chini ya Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz ni bosi wake na sio mpenzi wake kama ambavyo watu wamekuwa wakisema, kwa sababu yeye bado hajatambulishwa. Yaani sababu ambayo amekuwa aking'ang'ania Bi Khadija Kopa ni kwamba yeye bado hajatambulishwa akiwa kama mama kuhusiana na Zuchu kuweza kuwa na mchumba. Yeye anajua tu binti yake anafanya kazi chini ya Wasafi na Diamond ni bosi wake kama ilivyokuwa kwa watu wengine. So suala za kusema sijui nini ndoa lini ndoa lini, Bi Khadija Kopa hajapata barua. Wale matimtimu wale kusema bwana tunautaka ubwabwa, tunataka nini, tunataka harusi, yeye mwenyewe mama mzaa chema hajapokea barua, hana utambulisho wowote juu ya ndoa hii ambayo watu mmekuwa mkiwafungisha hawa wawili huko mitandaoni. So Bi Khadija Kopa mara baada ya kuzungumza hayo akaendelea na performance ambayo alifanya kama kawaida, Malkia wa Mipasho, bonge moja la performance ambayo ilienda kuua na kufanya vizuri zaidi pale, lakini pia performance ya Zuchu pia nayo ilifanya vizuri pia, so mambo yakawa ni mengi pale na shughuli ikawa imeenda vizuri zaidi. Na mimi sasa nikasema si mbaya kuja kujaribu kushare na wewe hili ambalo nimeliona na mimi nije nikwambie kuhusiana na kumbe huu uhusiano Khadija Kopa mwenyewe haujui, licha ya kuwa watu wamekuwa wakiushadidia na kuutilia vikao vingi huko mitandaoni, lakini yeye mwenyewe Bi Khadija Kopa huu uhusiano haujui. Sasa ukiwa kama mdau unamshauri kipi Zuchu? Kwa sababu huku Diamond tumeona katika ile reality show amemkana, lakini huku mama mzazi naye pia ameakana haya mahusiano. Sasa Zuchu akae upande gani? Nataka nisikie na wewe ukizungumza hapo, ukitoa maoni yako kuhusiana na hii kapo. Ni muda sahihi wa Zuchu kufunga ndoa na Diamond ama Diamond sio mwanaume sahihi wa Zuchu? Na vipi swala ambalo ameonekana kukerwa nalo mpaka kutaka kujitoa na Wasafi na kuwashtaki pale? Drop ya comment kupitia comment section, kisha unaambiwa na yapi ya kuzungumza kuhusiana na hiki na utakuwa umetisha zaidi. Hii ni Perfect Bongo TV. Endelea kusubscribe, endelea kuwa karibu na sisi kwa kuendelea kutufuatilia na kupata mastori mengi zaidi ambayo huwezi pata sehemu nyingine yoyote tu, ila tu ni Perfect Bongo TV. Endelea kuwa karibu na sisi, endelea kuenjoy, endelea kufurahia wakati wako.